Mtume sallallahu alayhi wasallam imesema, aljiranu thalathatun, majirani wako namna tatu. Majirani wako namna tatu. Kuna fajarun lahu thalathatu huquq, pana jirani mwenye haki tatu. Haqul jiwari, ya kwanza hiyo, haki ya ujirani, wa haqul qaraba, na haki ya undugu, wa haqul islami, na haki ya Uislamu. Kwa maana huyu ni jirani yako, kisha ndugu yako, kisha Muislamu mwenzio. Wajarun lahu haqani, na kuna jirani mwenye haki zake mbili tu. Kuna haqul jiwari wa haqul islam, kuna haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Kwa maana ni jirani yako naye ni Muislamu, lakini si ndugu yako wa kuzaliwa. Wajarun lahu haqun wahid, na kuna jirani yeye ana haki moja. Kuna haqul jiwari, kuna ile haki tu ya ujirani. Wa huwa almushriku min ahli alkitabi, naye ni mshirikina huyu miongoni mwa Wakristo ahlu kitabi. Kama hivi tunavyoishi na jirani yetu hapa Mkristo, lakini hana vurugu na msikiti. Siku moja hapa palikuweko na kazi msikitini hapa sana, nipeni kazi jamani, jirani yangu, jirani yenu mie, nipeni kazi nifanye hapa msikitini, tapata riziki yangu ya watoto. Sasa hapa unaangalia huyu mtu jirani, hatuna ugomvi naye, lakini kuna Muislamu hana kazi ya kufanya, akiipata hii hapa Uislamu utapata nguvu, apewe Muislamu. Ili nini? Tunamlinda ndugu yetu asije akatetereka. Naam. Wasahibu biljambi, na rafiki aliye pembezoni mwako, rafiki aliye pembezoni mwako pia naye atendewe ihsani. Ukiingia tu kwenye mgahawa ukawakuta watu wameketi, ile meza utakayoenda kukaa, ukimkuta mtu basi msalimie, msalimie kwanza, habari bwana, nzuri. Kama ukimwona na dalili ya Uislamu, salamu alaikum, alaikum salam, hivyo. Kwa sababu gani? Huyu ndio rafiki ambaye unakaa naye hapa kwenye meza moja pembezoni mwako. Ukiingia kwenye basi, ingia kwenye daladala, ukiingia tu hivi hapo utakapokaa, huyo ndio sahibu biljambi, ndio rafiki aliyoko pembezoni na wewe. Basi sema naye kwanza maneno mazuri, huyu msalimie, kisha kusalimiana tayari na haya safari iendelee, kwa sababu hapo mbele kidogo inaweza likatokea shida. Likishatokea shida ndio unaanza salamu aleikum bwana. Sasa anaweza akakupuuza tu, lakini ni shida ile yule anaweza kuiondoa, lakini wewe ndio umeharibu utaratibu. Arrafiqu fi amrin hasanin, ni yule rafiki aliyoko kwenye jambo jema, rafiki aliyopo kwenye jambo jema, kataalumin, kama vile kujifunza, kwamba mmekwenda kujifunza, wanafunzi mko wengi, basi wale wa karibu yako ndio hao watendewe ihsani. Watasarrufin wa sanaatin, lakini pia kwenye matumizi mbalimbali. Tasarufi, inawezekana nyinyi ni wafanyakazi, lakini mmetumwa, nendeni mahali fulani mkafanye hiki na hiki. Wale unaoongozana nao ndio sahibu biljambi, marafiki walio kando yako. Alafu tena ndio kuna sanaa kwenye kazi au safarin, au mko safarini. Na hili la safari hili lina uzito wake mkubwa sana. Ukianza safari, basi tafuta kabisa rafiki pale mnaanza tu safari, bwana we, tuko pamoja, unakwenda mpaka wapi bwana? Ah, mimi naenda mpaka Dar es Salaam. Hata na mimi naenda huko huko. Salama lakini salama tu, mnasalimiana vizuri. Basi kuna mtu mwingine ujirani huo hautaki, kwanza kaweka headphone zake masikioni, kashafungulia vitu vyake, wala hataki stori na wewe, akanyamaza kimya, huko natingisha kichwa tu namna ile, Anakula raha zake. Sasa ukianza kumsemesha, mwambie bwana, tusisumbuane bwana, inabidi unyamaze, tufanyeje? Lakini hapo pakitokea, ndo hapo utagundua umuhimu. Kuna mtu mmoja safari ya juzi tu hapa, natoka Dar es Salaam na kuja huku, mimi nimepata siti namba 4 hapo pembeni. Alipokuja yule anadai kwamba ile namba ni ya kwake yeye. Kaambia bwana, angalia vizuri tiketi yako. Akaiangalia, ndio hiyo hiyo, mimi nilikata ya dirishani. Kaambia njoo kaa. Mimi nikainuka pale nikampisha yeye, akaingia kule. Bahati nzuri na mbaya, yule bwana mrefu kuliko mie, miguu ile na kile kiti cha mbele imebana hivi, na mimi nishakaa kwenye nafasi yangu, nimenyamaza kimya, sitaki hata kumsemesha, najua tu huyu ataiona. Kabla tujaondoka, mzee, kuna begi langu pale nataka niende nikachukue. Nikamwambia pita. Kainuka akaenda. Aliporudi, sasa wewe mzee, si unaweza ukakaa tu kule kule. Ambia ah, tiketi yako ya dirishani. Njoo kaa dirishani. Ah, miguu yangu mirefu sana nitaumia bwana. Lakini ndio tiketi yako ya dirishani. Sasa tusisumbuane. Kaa tiketi yako ya dirishani, la sivyo muite kondakta akubadilishie siti. Maneno pale kidogo yakawa ganzi. Sasa ikabidi awe mpole. Kwani mzee unaenda mpaka wapi? Ambao sasa usiniulize. Unakokwenda yeye na mimi ndo naenda huko huko, na mimi nishakasirika tayari. Lakini mwisho tukapatana. Akashuka mpaka huko chini, kamtafuta kondakta, kamkosa, na gari karibu inataka kuondoka, karudi. Sasa mzee tunafanyaje? Nikamwambia nipishe mimi nikae huko. Nikaingia pale nikakaa kwenye siti yangu na yeye akakaa hapa. Sasa kakaa hivi. Tumekwenda mpaka tumefika huko tumbali, ana chaja yake. Nikamwambia naomba chaja nichaji simu. Chukua mzee, wala usiwe na wasiwasi. Kashakuwa rafiki tayari. Lakini hili linatakiwa ulianze mapema urafiki. Usianze mpaka shida imetokea ndio unaanza urafiki. Hapana. Lakini ndio kuna hivyo, wengine tena ndio wahuni wahuni, itabidi wavumilie. Na fa innahu sahibuka, tena wahasala bijambika, sahibaka wahasala bijambika, kwamba huyu ndiye aliyekusuhubu, kwa maana ndiye aliyekuwa rafiki yako, na yeye amekaa pembezoni mwako. Waqila almar'a, na ikasemekanwa kwamba hiyo sahibi biljambi, na rafiki aliyo pembezoni mwako kuwa ni mke. Mke awe rafiki yako, mke wako, lakini awe rafiki yako. Kwa maana gani? Usije ukawa kama simba kwenye nyumba yako, kwamba ukiwa haupo nafuu, ukiwepo hatari. Usiwe hivyo. Kumbe unatakiwa ukiwepo wewe watu wasikie furaha, bwana yupo, atakuja karibu, mtaongea, mtacheka, hivyo raha. Lakini ukiweko tu watu wote, kila mmoja kaingia mvunguni, anaenda kujificha, baba kaja, wananong'onezana tena. Mama ndo anaanza kuwaambia kila mtu akae vizuri, baba yenu huyo anakuja. Sasa wewe ushakuwa simba ndani ya nyumba, unatisha. Usiwe hivyo. Mke wako ni rafiki yako, eh? Akianza kukutania tu unaanza kukasirika. Ah, basi bwana wewe, hata usitaniwe. Wabni sabil, na msafiri. Ibn Sabil ni msafiri pia, naye huyu atendewe ihsani. Lakini msafiri huyu ni msafiri aliyepungukiwa, ni msafiri aliyekuwa na tabu ndani ya safari yake, ndio huyu asaidiwe. Kuna mtu mwingine msafiri lakini anajiweza, sasa unamsaidia nini? Aendelee na safari yake. Almusafiru au dhaif, ni msafiri au ni mgeni. Kwa maana kuna mgeni kaja, alipokuja anakosa mahali pa kufikia, na wengi tu wanakuja hapa, bwana, naomba mimi nipumzike hapa msikitini, nitaondoka kesho. Huyu ni dhaifu, ni mgeni.
Lakini hawa wageni hawa nao ni kuangalia kweli kwa wakati huu, mgeni aangaliwe kweli kweli. Unaweza ukamkaribisha mtu kumbe kaja na mabomu yako kwenye mkoba wake, ni shida hii. Basi kwanza apekuliwe pekuliwe, ajulikane ni mtu mwema au vipi. Wama malakat aimanukum, na wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu, wale watumwa mlionao, wafanyakazi wenu mliokuwa nao, mwatendee ihsani. Mahausgeli wako ndani ya nyumba zenu, mwatendee ihsani. Si housegirl yule anakaa ndani ya nyumba kama vile mfungwa. Yeye ndiye mtu wa mwanzo kuamka saa 10 keshaamka, afanye hivi afanye hivi, usafi wa watoto na kila kitu. Ikifika muda wa watu kwenda kazini, watu kwenda shambani, watu kwenda shuleni, yeye keshaandaa kila kitu. Lakini mchana kutwa atakuwa kwenye kazi, na mwisho wakati wa kulala yeye analala mwisho, kulala analala mwisho, kuamka anaamka mwanzo. Mateso anayokutana nayo ni makubwa sana, alafu mshahara wake ni mdogo sana, alafu mara nyingine na masimango juu yake. Hili halitakiwi liwe hivyo. Alabid walima ndio ama malakati aimanukum, ni watumwa wa kiume lakini pia na watumwa wa kike, wasinyanyasike, watendewe ihsani kama vile wewe unavyokula basi na wao wale hivyo. Kuna wengine wana tabia ya kwamba mpaka wale wenye nyumba na watoto wao wote wao wamekula wameshiba, kilichobaki ndio watakula hawa mahouse girl. Tabia chafu hiyo, tabia mbovu kabisa, haifai. Unawabagua kama vile si watu, unawabagua kama vile si wasaidizi wenu, lakini kumbe wale kama wakitaka kukuwekea sumu wanakuua sasa hivi, wale wapishi wale, na wao ndio wanaofua nguo na kupasi nguo. Wewe unaenda kuwanyanyasa hivyo, wakikasirika sana kuwekea washawasha tu kwenye nguo, nenda kavae uone kama inavalika, utapiga makelele huko njiani wakotembea. Ukija ukiuliza, sasa mimi sijui nguo niliipiga pasi. Lakini kuwatendea ihsani ndicho alichotufundisha Mwenyezi Mungu, tukae na watu kwa uzuri. Wabni sabili huyo eh? Ehe. Wama malakat aimanukum, ndio hiyo alabidu walima. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye majivuno. Inna Allaha la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hampendi. Hapa Mwenyezi Mungu anakataa mapenzi yake kuyaweka kwa mtu ambaye ni mwenye majivuno. Usijivune kwa sababu ya nafasi ulionayo. Labda wewe umezaliwa kwenye ukoo fulani hivi, basi ukajivuna kwa sababu umezaliwa kwenye ukoo ule. Labda wewe kwa cheo fulani ulichokuwa nacho ukawa unajivuna kwa sababu ya nafasi hiyo, au unajivuna kwa sababu ya mali ulionayo, au sababu ziko nyingi sana. Ikiwa mtu anajivuna kwa sababu hizo, Mungu anaondosha mapenzi yake kwa mtu mwenye tabia hiyo. Man kana mukhtalan, kwa mtu ambaye amekuwa ni mwenye majivuno. Yaanifu an aqaribihi wa jiranihi wa ashabihi, tena yeye anakuwa mkali kwa nduguze. Yanif an aqaribihi, anakuwa mbali na kujitenga, anakuwa mkali, ule ukali anaoleta ili watu wamuogope wakae mbali naye, hataki kukaa nao karibu. Wa jiranihi, lakini pia kwa jirani yake hali ni hiyo, wa ashabihi, mpaka rafiki zake. Wala yaltafitu ilaihim, wala hageuki nyuma kuwatizama. Alikoelekea huko msimamo wake ndio huo huo, hataki mabadiliko. Wala yaltafitu ilaihim fakhuran, wala Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye masifa. Kuna mtu yeye anapenda tu asifiwe. Ah, fulani wewe, ah, we kidume bwana, Yeye anafurahi fulani, haya we bonge la walii wewe, tumwambie hivyo anafurahi. Huu ni ugonjwa, na ugonjwa huu Mwenyezi Mungu ameondosha mapenzi yake kwenye mtu mwenye gonjwa hili. Usipende kusifiwa, hata kama hiyo sifa unayo kweli, lakini usipende kusifiwa. Matokeo yake utakuwa ni mwenye kujivuna, utakuwa ni mwenye kujiona, utakuwa ni mwenye kujisikia kwamba bila wewe hakifanyiki kitu. Huu ni ugonjwa. Bila wewe hapa haifa. Wewe ni mgonjwa tena mahututi. Mwenyezi Mungu Subhana akiondosha mapenzi juu yako, unajua kinachofuata ni nini? Kinyume cha mapenzi, chuki. Mungu akishaondosha tu mapenzi yake kwamba huyu simpendi, matokeo yake anakuchukia. Na ukichukiwa na Mungu, baraka huna, neema zote zitakuwa mbali na wewe. An Amr bin Rabia annahu qal, Amr bin Rabia amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man salla alayya salatan sallat alayhi almalaika, mtu ambaye ameniswalia mimi swala moja tu, sallati alayhi almalaika, malaika wote wanamswalia yeye mara moja tu, Allahumma salli wasallim alayhi kama salla alayya, kama yeye alivyoniswalia mimi, watamswalia malaika kama yeye alivyoniswalia mimi. Ukimswalia mara moja na wao wanafanya ngapi? Moja. Ukifanya mbili na wao watafanya mbili, tatu na wao watafanya tatu, kama salla alayya, kama alivyoniswalia. Naam. Sasa Mtume anasema hivi, falyuqallil min dhalika alabdu au liyukaththir, afanye kidogo mtu akitaka au afanye nyingi, kwa sababu ukifanya kidogo na wale malaika nao watafanya kidogo, lakini ukifanya nyingi na wao pia watakuswalia sana. Ndio maana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyasema haya, falyuqallil min dhalika alabdu au liyukaththir. Shifau Sharif. Qala Allahu taala wa qada rabbuka, muda lakini umeshafika, tuachie hapa kwenye hii aya, kesho tuje tusome wa qada rabbuka amiran amara amran maqtu'an bih, tuje tuanzie hapo insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri na salama. Allahumma ghanina bililmi wazayyina bilhilmi wajamilna bilafiya wakrimna bitaqwa. Sallallahu.